Ni rahisi mtu kukuchelewesha kufikia ile riziki yako ama hatima yako ambayo Mungu alishaiweka, lakini ni vigumu sana kuizuia. Wanasema ni sawa na mvua inanyesha alafu unataka ujikinge mvua kwa chujio, ni kitu ambacho hakiwezekani. Au unatumia neti kujizuia na matone ya mvua yasikufikie, ni kitu ambacho hakiwezekani. Sawa na kuzuia upepo alionao Harmonize kwa sasa ni ngumu sana. By the way, mataifa mbalimbali yamezidi kuyatangaza, I mean, amezidi kutangaza jina lake, amekuwa akionekana maeneo tofauti tofauti na mambo kama hayo. Sasa kubwa kuliko ni juu ya show yake ambayo itakiwa kufanyika Ujerumani. Sasa kuna jambo limejitokeza huko ambapo watu wanahitaji kumuona Harmonize kupita kawaida. Unajua kuna baadhi ya shows mtu unaweza kaziandaa maeneo fulani, lakini mpaka siku ya show unaona hakuna amsha kabisa. Hii ni ishara nzuri sana kwa muziki wetu wa Tanzania kwamba ni kwa kiasi gani unazidi kupenya, na saizi tunajua kabisa tarehe 7 ya mwezi huu wa 7 ni siku ya Kiswahili duniani kimataifa, yani ni siku ambayo ni maadhimisho ya lugha ya Kiswahili kimataifa. So inakuja kutupa nguvu zaidi kuona ni kwa namna gani ama ni kwa kiasi gani lugha hii inazidi kupenya na kufika mbali zaidi, na ndio maana hata wasanii wetu ambao wanatumia Kiswahili wanazidi kupenya katika nchi tofauti tofauti. Tumegundua Kiswahili saizi si kwa Afrika Mashariki, Yemi Alade ikafanya ngoma karibia mbili zote za lugha ya Kiswahili, na hiki ndo kitu ambacho mpaka saizi Harmonize Frankfurt kule nchini Ujerumani wanamuhitaji kupita kawaida. Hii inatokana na kama nilivyokujulisha tangazo ambalo of course lilikuwa ni la kuahirisha show ya Harmonize ambayo itakiwa ifanyike huko Marekani. Sasa mashabiki wanahitaji kumuona Harmonize kupita kawaida. Imekuwaje na nini kimetokea? Ungana nami sambamba kwenye hii video, nitakuletea pia taarifa ambayo Harmonize ameiweka katika ukurasa wake wa Instagram, lakini pia na baadhi ya reaction ya mitandao iliyoko huko nchini Ujerumani, maandamano ya watu ya amani lakini si ya vurugu wala nini, wakihitaji Harmonize atangaze tarehe nyingine itakayofanyika maonyesho yake haraka zaidi, kwa sababu walikuwa wanamuhitaji kupita kawaida. Jambo la msingi ni kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV, lakini pia kugusa alama ya kengele itakayokujia ili tuende sambamba mwanzo mpaka mwisho kwa kila video yetu tutakayoiweka hewani. Jambo usisahau pia kushare na ndugu jamaa na rafiki, pia kutufollow Instagram kwa jina la Hatua TV. Mapema siku hii ya leo Harmonize baada ya kutangaza uwepo wa album ama kutoka kwa album ya mdogo wake Ibra Chinga mwenyewe, bado pia akaja akatupa wasaa ama akaja kutujulisha moja kwa moja kwamba tayari hata show yake ambayo itakiwa kuifanya huko Frankfurt nchini huu ni mji unaopatikana katika ile nchi ya Ujerumani, ameamua kuiahirisha kutokana na sababu ambazo hapa nitakuelezea. Kupitia katika huo ukurasa wake ameandika tangazo ambalo linasema, "Dear fans and lovers of Harmonize, we just sincere regards and to announce the postponement of the scheduled Harmonize Live in Frankfurt concert slated to hold on the 2nd of July 2022." Hii kwa hapa kwanza anasema ndugu wapendwa ambao ni mashabiki na wapenzi wa Harmonize, kwa dhati kabisa tunatangaza hili juu ya kuahirishwa kwa ile ratiba ya Harmonize ambayo itakiwa kuwa mubashara katika mji wa Frankfurt, ambayo itakuwa ni concert, tamasha kubwa ambalo lilitakiwa kufanyika tarehe 2 ya mwezi wa 7 mwaka 2022. Na akaendelea akasema, "This is due to the urgent circumstances beyond our personal controls. We apologize the inconveniences this may have caused our teaming friends and associates." Anasema hii inatokana na kutokea kwa sababu muhimu zaidi ama sababu muhimu zaidi ambazo ziko nje ya uwezo wetu binafsi wa kibinadamu, uwezo wetu ambao tunaweza tukautawala. Hivyo tunaomba radhi kwa mkanganyiko wowote ambao unaweza ukajitokeza kutokana na taarifa hii kwa timu yetu nzima, lakini pia pamoja na mashabiki zetu watakaohusika na hii taarifa.
Anasema a new date will be announced soon, akimaanisha kwamba tarehe nyingine itatangazwa hivi karibuni. Alafu akaendelea hapa ujumbe ukaendelea akasema note, tickets will be valid. Okay, tickets will be valid to all ticket holders to the event for the new date and kindly indicate via DM, WhatsApp or other appropriate correspondence if you want to refund. We sincerely appreciate your understanding and Team Glamour Event. Hapa akasema kumbuka, tiketi zenu zote zitakuwa bado zinaendelea kutumika kwa wale wote ambao walishanunua tiketi mpaka siku ambayo event itafanyika, matukio husika litafanyika katika ile tarehe mpya itakayotangaza. Hivyo basi tunaomba kwa dhati kabisa na kwa unyenyekevu, unaweza ukatufuata DM au ukatumia WhatsApp au njia yoyote ambayo ni sahihi inayohusiana na namna ulivyopata tiketi, kama utahitaji kurejeshewa fedha yako ambayo ulihitaji ama ulishailipia kwa tiketi. Tunatambua na tunaheshimu sana uelewa wenu kutokana na hiki kilichojitokeza. Tunaamini mtatuelewa katika mambo yote. Na akaweka hapa timu ambayo imeandaa hiyo event. Baadaye wakaweka ile nembo nyekundu kabisa ya postponed, kwamba kuhairishwa, hiyo itakiwa ifanyike tarehe 2 mwezi huu wa 7 mwaka 2022, ambayo hii itakiwa iwe huko ni concert kabisa, tamasha kubwa lilotakiwa kufanyika huko Frankfurt, ambayo itakiwa kuanza hiyo mida saa 3 usiku na kuendelea zaidi. So wakaweka pia namba za mawasiliano, ma DJs ambao walitakiwa kuwepo. Kulikuwa na DJ Buchezo, kuna Unbeatable DJ Stone na vitu vingine kama hivyo alishare nasi Harmonize. Hii of course imekuwa ni taarifa ambayo kiuhalisia iligusa wengi sana, japo katika mitandao ya kijamii wengine walisema ni maandalizi yalikuwa mabovu, sijui nini na nini, lakini kinachokuja kutupa jibu sasa la moja kwa moja ni mapokezi ya baadhi ya tweets ambazo zimeonekana na baadhi ya watu wakicomment kutoka huko Ujerumani kwamba ni kwa namna gani walikuwa tayari kuisubiri hiyo show, na huku wakihitaji tarehe itangazwe mapema zaidi, kwa sababu kiu ya kumuona Harmonize, kiu ya kukutana na Harmonize live imekuwa kubwa kupitiliza. Hongera kwa Konde Music Worldwide kwa kutumia busara, na hii ndo maana halisi ya ukubwa, kwamba sometimes music label, I mean, ama record label inapokuwa kubwa ni kukumbana ama kutoa taarifa mapema kwa watu ambao walistahili kuwepo kwenye hiyo show. Lakini pia kitu ambacho ni kizuri nimekipenda ni kwamba wamekubali kwamba kama kuna mtu yoyote ambaye atahitaji kurejeshewa fedha yake, basi atawasiliana na uongozi husika, wale ambao namna ambao walipata tickets, ili aweze kurejeshewa ile pesa aliyokuwa ameinunulia tickets. Lakini mbali na hapo bado tiketi zitaendelea kuwa na zitaendelea kutumika mpaka tarehe mpya itakapotangazwa. So ni habari kubwa na njema by the way, japo kidogo kwenye kuahirisha shows wengine wanakuwaga disappointed, yani wanakuwa ni watu ambao hawajafurahishwa, kwa wengine huwa wanaondoka. Kikubwa ni kuendelea kuomba wale ambao walichukua tickets wasijilezeshe. Hii ni Hatua TV with you everywhere. Acha comment yako hapo, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu. Ciao.